Halo mtumishi wa Mungu.
Shalom.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Okay, labda ungeshare na watazamaji wa Madora TV furaha ambayo uko nayo siku hii ya leo.
Niko na furaha kwa sababu najua ni mwanzo wa safari yangu mpya.
Labda na ugumu ulikuwaje?
Hamna ugumu kwa sababu kila changamoto ambazo nakutana nazo zina majibu ya Mungu ndani yake.
Na watu wengi wakasema labda sasa Bahati bwana kawa mchungaji ataacha labda kuimba. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako.
Kuimba naimba tena, nitaimba zaidi ya vile ambavyo watu wanadhani. Kwa sababu sasa nadhani nimepata uwanja mpana zaidi wa kuendelea kumtafuta Mungu zaidi.
Labda unaweza kushare na wapenzi watazamaji wa Madora TV changamoto ambazo umekutana nazo katika safari hii yako ambayo leo tunaifurahia, ambayo tunaamini itakuwa na matunda mengi zaidi huko mbele.
Labda rudie swali.
Nasema labda unaweza ukashare na watazamaji wa Madora TV changamoto ambazo umekutana nazo katika safari yako nzima ambayo leo hii tunaona umesimikwa rasmi kuwa mchungaji na tunaamini itakuwa na matunda mazuri huko baadaye.
Changamoto zote ninazokutana nazo haziwezi zikazidi ile neema ambayo Mungu ameiacha, ameiweka ndani yangu. Kwa changamoto ninazokutana nazo ni za kawaida. Unajua mara nyingi mtu ambaye hajawahi kupitia mambo magumu anaweza akasema kichuguu ni mlima. Lakini kwa mtu ambaye amewahi kupita mapito magumu anaweza kaona mlima afu akaona ni kichuguu tu. Wengine wanaona ni mlima ila yeye akaona ni kichuguu. Kwa hiyo kila jaribu nililokutana nalo mimi naliona kichuguu tu.
Na tukija katika upande wa huduma kuna watu wanasema kwamba kwa nini Bahati Bukuku hatujawahi kuona akizindua album. Tunataka kusikia kauli kutoka kwako.
Kuzindua albamu nimewahi kuzindua
Na labda umekaa muda mrefu sana bila kuzindua.
kwa sababu nilikuwa bado sijaziachia. Sasa nikiziachia kwa sasa hizi hivi utaratibu ni kuachia nyimbo moja moja. Kwa hiyo nadhani utaratibu wa kuzindua utakuwa haupo. Kwa sababu nitaziachia moja moja lakini kwa mfululizo.
Na kipindi cha katikati hapa tuliona mwimbaji wa taarabu Isha Mashauzi aliimba kipande cha wimbo wako Waraka wa Amani na akasema kwamba kati ya wasanii kati ya waimbaji ambao wanafuatilia na anatamani siku moja aje akutane nao ni Bahati Bukuku. Kwanza ulijisikiaje kile kipande ulikipata nawe ukakiposti? Ulijisikiaje kwanza Isha Mashauzi kuimba wimbo wako?
Nilijisikia vizuri sana. Kwa sababu pia ni dada ambaye nampenda. Kwa sababu ninajua kabisa Mungu ameweka kitu ndani yake. Kwa sababu kama Mungu amempa neema ya kuweza kusikiliza nyimbo yangu, basi najua pia ana roho ya kiungu ndani yake ambayo inaweza kachipua muda wowote.
Wengi tunafahamu ama wengi tunakuita Bahati Bukuku ni malkia. Bahati Bukuku ni malkia muziki wa nyimbo za Injili nchini Tanzania. Wengi wanasema Bahati Bukuku kwenye game la gospel huwa achuji. Kwa nini ile yani Bahati Bukuku ile wa kipindi ile yuko vile vile miaka yote hachuji, yuko pale pale na anazidi kuwa binti kila kukicha.
Mimi nadhani ni neema ya Mungu, wala siwezi kujisifu katika lolote, yani kwa hilo siwezi kuliongelea, ila ni neema na huruma ya Mungu basi.
Okay, umesimikwa kwa mchungaji rasmi tarehe 25 mwezi wa 7 2021. Vitu gani ambavyo tuvitegemee kuvipata huko mbeleni?
Watu waje washuhudie vitu ambavyo Mungu amewekeza kwangu. Najua Mungu ameniweka kwenye nafasi hii kwa makusudi, na kuna watu amewakusudia.
Labda una upande wa album tutegemee kuipata ndani ya mwaka 2021.
Yeah, mtaipata tu. Ziko video nimerekodi na ngoja tu wakati niziachie.
Na watu wengi zaidi wakawa wanataka kufahamu labda wakati Bahati tunaona nyimbo zako zina ujumbe, zinakuwa ukiachia nyimbo zinakuwa zinafika mbali, labda wakati wa utunzi wako ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia sana?
Hakuna ninavyovizingatia, ni neema ya Mungu tu. Ni huruma tu ya Mungu.
Kitu chochote kile ambacho unaweza kushare na watazamaji wa Madora TV, na kitu chochote ambacho unaweza kushare kwa wote ambao wanamfuatilia Bahati Bukuku.
Nawapenda, nawakaribisha kwenye kituo cha maombi na maombezi ambacho kiko hapa Namanga kwenye uwanja wa Matikiti. Zamani palikuwa pana baa ya Makele, lakini kwa sasa tumejenga kanisa hapa. Kwa hiyo watu karibuni, na Mungu atawahudumia.
Chochote ambacho unaweza kutuambia labda Bahati Bukuku yuko na utofauti gani na waimbaji wa nyimbo zingine, Bahati yuko na utofauti gani na waimbaji wa nyimbo zingine, na waimbaji wa nyimbo za Injili?
Mimi siko tofauti na waimbaji wengine. Naweza nikasema nafanana na waimbaji wengine kwa sababu mafuta ambayo amepakwa mtu fulani mimi sina, na niliyopakwa mimi mwingine hana. Kwa sisi wote tunategemeana.
Na wengi tulikuwa tunauliza labda ili ukitaka kufanya collab na Bahati Bukuku ni vigezo vipi nitakiwa vifuatilie?
Ukitaka kufanya collab na mimi, vigezo ni kwamba moyo wangu uwe na amani na wewe, lakini pia kwa sasa sijarekodi albamu muda mrefu, kwa hiyo kampuni ambayo nafanya nayo hawawezi kuruhusu nikarekodi saizi nyimbo na mtu mpaka niachilie nyimbo kwanza, waziachilie zile nyimbo ambazo zipo ndio waweze kuniruhusu.
Lakini pia kwenye wimbo wako wa Dunia Haina Huruma kuna matukio mengi sana yamefanyika. Kuna drama mle zimechezwa. Watu wangependa kufahamu ule wimbo ulikuwa ni uliuvaa uhusika wa maisha yako ambayo ushawahi kupitia ama ilikuwa tu ni uliuvaa uhusika wa mtu mwingine ili kuwakilisha?
Dunia Haina Huruma ni nyimbo ambayo ni story ya kweli, lakini haihusiani na maisha yangu.
Okay, lakini pia ni mwimbaji gani wa nyimbo za Injili ambaye yuko sasa hivi anachipukia, ukimwangalia unasema huyu endapo atafanya hivi na hivi na hivi basi atafika mbali?
Waimbaji wote naona wanafanya vizuri. Waimbaji wote wanaochipukia wanafanya vizuri. Kwa sababu kila mtu ana kitu ambacho Mungu amemwekea cha tofauti na mtu mwingine. Kwa mimi sioni ambaye yuko juu ya wenzie na ambaye yuko chini ya wenzie. Mimi nasema wote wanaweza. Na hata ambaye anaanza kuimba leo naye naona anaweza. Kwa sababu gani? Kitu ambacho yuko nacho mwingine hana. Yaani hiyo sauti yako mimi sina. Na hii nafasi unaoniuliza hapa maswali mimi sina. Na cha kwangu mimi wewe huna. Kwa sisi wote tunategemeana kama mate na ulimi.
Watu wengi wanasema kwamba liko beef kati ya Bahati Bukuku na Rose Muhando, lakini kuna wengine wakawa wanakanusha kwamba hakuna mabifu, hakuna bifu hilo. Tumekutana na Bahati Bukuku kutaka kusikia kauli kutoka kwako. Je, lina ukweli gani ndani yake?
Mimi na Rose ni marafiki. Ni marafiki kikweli kweli. Na ndio maana hata ukikaa na Rose hutamsikia ananiongelea vibaya. Wala mimi hutanisikia namuongelea vibaya Rose. Kwa sababu kwanza sisi ni vyombo vya Bwana. Kwa hiyo hizo zingine ni kelele za wapambe walioko zamu.
Labda ni nyimbo gani ya Rose ambayo huwa inakubaliki sana?
Nazipenda zote.
Nyimbo moja.
Yaani mwemwele.
Lakini kuna watu wakawa wanasema kama Bahati Bukuku na Rose hawana ugomvi basi waachie nyimbo ya pamoja watubariki sisi mashabiki.
Yaani hilo msiwe na wasiwasi. Msiwe na wasiwasi. Wakati wa Mungu ukifika tutafanya tu hizo collab. Tena sio moja, nyingi.
Okay, chochote kile ambacho unaweza kumalizia na kwa mashabiki zako.
Nawakaribisha kwenye ibada siku ya Jumatano, Alhamisi. Hizo zote zinafanyika saa 10:30 mpaka saa 1 kasoro. Ni ibada ya maombi na maombezi kila siku jioni. Lakini pia nakaribisha siku ya Jumapili. Ibada inaanza saa 3:30 mpaka saa 6:30. Karibuni, nawapenda, lakini bado nawapenda. Kuna nyimbo zangu mpya. Mungu anipe neema. Sasa nadhani nimetulia, naweza nikaziachilia nyimbo.